Vitengo vya usalama katika kaunti ya Isiolo vimeanzisha msako wa kundi la vijana waliovamia vijiji katika eneo la Ngaremara wikendi iliyopita na kuiba mifugo na kuwaumiza wakazi wa eneo hilo. Na kulingana na kamishna wa kaunti ya Isiolo Geoffrey Omondi, makundi hayo yamekuwa yakijificha kwenye mbuga na hifadhi za wanyama zinazozingira eneo la Ngaremara ambapo wanapanga wizi na kuhifadhi mifugo walioibwa. Hebu tumpate sasa mwanahabari wetu Leila Mohamed na taarifa hiyo kwa kina.
Saa 72 zimekuwa wakati mgumu kwa wakazi wa eneo la Ngaremara ambao wamevamiwa na wezi wa mifugo ambao mbali na kuwaibia mali wanadaiwa kuwadhulumu na kuwajeruhi.
Kuna machiefs ambao wawili we are going to remove from the service kwa sababu wamekubalia watu wakuje, wao wenyewe wanakaa, wananchi wanawawa hiyo area, they have not reported. Intelligence wako nayo huko. Sasa tutakuwa tukifanyia chief kazi yake.
Ng'ombe 25 na mbuzi 700 waliibwa katika uvamizi huo, jambo ambalo wengi wanasema limekuwa likitokea mara kwa mara japo operesheni za vikosi vya usalama zinafanyika.
Whether they are in Buffalo Spring, whether they are in the Shaba National Reserve, whether they are in Atan, whether they are in wherever they are, we are going to up to come. And some of them, they have also closed the roads in Olsossia to come. Well, since even if they are in our neighboring county and our people are passing that area, we are going to flush them out.
Wanaotafuta maeneo ya lishe na maji kwa mifugo wao wamepewa muda wa wiki moja kurejea makwao au watakabiliwa na polisi, huku usimamizi wa eneo hilo ukifanya mipango ya kuwatambua wenye kuwa na mipango ya kujificha malishoni ili kutekeleza maovu.
Kama wangekuwa abducted, sisi tungelala kweli?
Madai ya mwanamke kutekwa nyara katika kisa cha hivi majuzi yamepuuziliwa mbali. Leila Mohamed, NTV.
Haya mtazamaji, huko Murang'a wanabodaboda na wafanyabiashara mjini wameponea kwenye tundu la sindano baada ya lori moja kupoteza mwelekeo na kugonga pikipiki zao na maeneo ya biashara. Ajali hiyo mapema leo ilitokea pale dereva aliposhindwa kulidhibiti lori na kujaribu kulisimamisha kando ya jengo moja. Sasa wenyeji wanalalamikia utepetevu wa serikali ya kaunti kutotimiza ahadi ya kuhamasisha tu barabara hiyo ama kuihamisha ili kupunguza ajali. Na awali pendekezo lilitolewa ili kuhakikisha kuwa magari haswa mazito kama malori hayatumii njia hiyo ya mteremko ili kuepushia wananchi majanga ya ajali kama hii na nyinginezo.